Jina langu naitwa Seif ABALHASSAN Issa, ni mgombea wa ubunge wa jimbo la Tanga mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo. Leo tumefanikiwa kurejesha fomu hapa na tunatarajia jioni tutapata uteuzi, sababu ukaguzi umeonyesha fomu yetu haina matatizo yoyote. Kampeni hazijaanza, kwa sitataja mengi, lakini naruhusiwa kuzungumza machache. Hasa kwa nini nimeamua kugombea ubunge? Mimi nina sababu nne za msingi. Ya kwanza kubwa ni kurejesha heshima ya jiji letu la Tanga. Jiji hili ndio mahali ambapo Mwalimu Nyerere alikuwa akija kuwaona kina Mwalimu Kihere, Mzee Makoko, Mzee Akida Bora Mimi kwa ajili ya kushauriana namna ya kupata uhuru kupitia Tanga. Kwa ni jiji ambalo liliamua siasa za nchi. Lakini mtaona saizi ni jiji hatuamui hata siasa zetu, sio za vyama vyote vingi. Tuna ushahidi kwenye chaguzi zilizopita 2020 tulidhulumiwa kila kitu. 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa tumedhulumiwa kila kitu. Hata kura za maoni za vyama vingine mnaona namna wanavyoamua. Kwa hiyo sio watu wa Tanga wanaoamua siasa zao. Kwa jambo la kwanza ambalo limenifanya mimi nigombee ni kutaka kurejesha heshima yetu watu wa Tanga, kwa mambo yetu watu wa Tanga tuyaamue wenyewe. Lakini la pili, huu ni mji ulikuwa na heshima ya viwanda, ndio mji ulioongoza kwa ajira na uchumi kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Lakini mtaona nyinyi vijana wetu hawana ajira za kutosha. Sisi ni jiji katika majiji matano yaliyoko nchi hii. Ukiacha jiji la Dar ambalo lina bandari kama Tanga, majiji mengine hayana bandari. Lakini ukifananisha kiuchumi, utaona Tanga ni jiji la mwisho kiuchumi Tanzania. Sasa hilo si jambo ambalo linatokana na mazingira yetu, hapana. Kuna viongozi ambao sio wabunifu, hawaumizwi na maisha yetu watu wa Tanga. Kwa mimi kama mwana Tanga ambaye nimezaliwa na kukulia na kusomea hapa Tanga, naona ninao wajibu kwa maarifa niliyoyapata kusaidia ndugu zangu kuhakikisha tunarudisha hadhi ya uchumi wa Tanga. Jambo la tatu ambalo limenifanya nigombee ni jambo la miundombinu. Mtaona Tanga ikinyesha tu mvua kubwa, kuna mahali ni mafuriko, hapapitiki kabisa. Sasa hiyo sio sawa. Nimesoma mimi mpango mkakati wa halmashauri kwa miaka mitano, 2020 2025, na nimepitia ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ya miaka mitano kwa ajili ya hesabu za halmashauri ya jiji la Tanga. Utaona mipango ilikuwa mizuri, lakini fedha hazikwenda zinapohitajika kwenda. Kwa hiyo maana yake kuna ufisadi wa kutosha ambao hizo hela zingetumika ipasavyo, tusingekuwa na shida ya miundombinu jiji la Tanga. Jambo la mwisho ni jambo linalowahusu mama zangu. Tunajua watu wa Tanga wanaumizwa na mikopo ya kausha damu, lakini halmashauri yetu sisi ina mapato ya zaidi ya bilioni 20. Ile 10% inayopaswa kutengwa kwa mikopo ya vijana, wakina mama na walemavu ingetumika ipasavyo, tusingekuwa na shida za wamama ambazo tunazo. Mambo hayo manne ndio yamenisukuma mimi kurudi kwa wanatanga wenzangu kuomba ridhaa kupitia kwa chama cha ACT Wazalendo. Yapo mengi na tutayazungumza wakati wa kampeni. Tunaamini kabisa kwa hali iliyopo na kwa mazingira yaliyopo hakuna mbunge isipokuwa atatoka ACT Wazalendo.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.